Naam, leo ni Jumatatu Disemba 17. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas, ni wasaa kufahamisha habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yetu siku ya gazeti la Daily News leo, lakini pia gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kimsingi zimeshaandikwa taarifa nyingi ambazo unapaswa kuzifahamu. Mimi hapa nitakusomea vichwa vya habari, lakini kwanza nikufahamishe msamiati wa leo ambapo ni neno mazigazi. Mazigazi hii ni taswira isiyo na uhalisia inayoonekana juu ya barabara. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndio ambayo inatusaidia kutupa ufafanuzi wa maneno mbalimbali ya Kiswahili. Karibu sana. Nianze na gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele kuna habari kubwa ambayo imeandikwa vigogo watumbuliwa kukatika umeme. Habari hiyo ndani yake upo katika ukurasa wa pili. Lakini pia homa ya Christmas yapandisha bei za bidhaa. Lakini pia TBS ya mnasa aliyeingiza nguo za ndani mitumba. Haya, lakini pia habari nyingine ni ya utafiti mpya wadai Mkwawa hakujinyonga. Katika ukurasa wa mbele kuna habari hiyo. Habari nyingine leo ni ya SSRA ambapo imesema kikokotoo cha mafao kiko vizuri. Undani wake umesheheni humu leo kwenye gazeti hili la HabariLeo. Wenye upande wa michezo, habari kubwa ni ya Yanga yazidi kupaa, imeandikwa katika ukurasa wa michezo la hiyo. Lakini pia habari nyingine ni ya Aussems asema tutawatoa Nkana nyumbani. Lakini pia Mtanzania wa pili Miss Journalism World katika ukurasa wa michezo pia kuna habari hiyo, na Mwasiti asema wasanii wa kike sio waoga tena. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 31 gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Na kwenye upande wa gazeti la Daily News leo limesheheni habari mbalimbali, lakini kubwa ni ya kuhusiana na gavana ambaye amezungumzia mjadala unaoendelea wa hali ya uchumi, undani wake kuhusiana na alichokizungumza gavana, basi undani wake upo humu leo kwenye gazeti hili la Daily News. Habari nyingine ni ya serikali yajipanga kuwasaidia watoto 400 ambao walipoteza wazazi wao katika ajali ya MV Nyerere iliyotokea miezi michache iliyopita. Na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia avutiwa na ubunifu wa taa za barabarani zinazotumika ambazo zinatumia mwanga wa jua, ambao awapongeza wanafunzi pamoja na wahadhiri DIT. Lakini pia unywaji pombe kupita kiasi kupindukia, uvutaji wa sigara umetajwa kusababisha kansa ya matiti na kwa wanaume. Haya, undani wake kuhusiana na taarifa hiyo umesheheni leo kwenye gazeti hili la Daily News. Kupata nakala yako basi tuweza kusoma kwa kina kabisa kile ambacho kimeandikwa na gazeti hili. Lakini kwenye upande wa michezo kubwa, Yanga yazidi kupaa, yafunga Ruvu Shooting kwa mbinde. Lakini pia goli la ugenini limetuweka pazuri, maneno yake kocha Aussems amezungumza hayo. Loliondo Serengeti Marathon kuwa ya kimataifa mwakani. Lakini pia habari njema ni juu ya Serengeti Boys kutwaa ubingwa wa COSAFA. Ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana leo kwenye ukurasa wa michezo kwenye gazeti hili leo la Daily News. Lakini pia magazeti haya huwa yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni zinakuwa zinatangazwa. Na leo kwenye gazeti la HabariLeo ndani kuna tangazo la ajira kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Basi undani wake kuhusiana na tangazo hilo utaweza kupata nakala yako na uweze kufahamu kile ambacho kimetangazwa, nafasi za ajira hizo. Mimi ni Brown Jonas na hii ni Daily News Digital. Waambie ndugu jamaa na marafiki wa subscribe, lakini pia wapite kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uweze kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunayaweka. Asante na siku njema.